Jina la mkasa huu wa kusisimua ni Saa Nane Usiku. Aliyetuandikia haya ni George Iron Mosenya na hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Na haya yote kwa ujumla wake yameletwa kwenu na kiinge maridhawa cha Simulizi Club. Tupate katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, na kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0743217523. Na hii ni sehemu ya 14. Baada ya kumbato lile na kumbukumbu za ndoto za ajabu ajabu, Ashura akakumbwa na hisia za kutaka tena. Naam, hiki ndicho kilichofuata, na Selemani hakuwa na hiana. Wakayavuruga mashuka kitandani, wakahamia sebuleni kuyatikisa makochi kwa juhudi, na kisha safari yao ikaishia bafuni. Safari hii walikuwa wote wawili wakifanyiana zamu shughuli ya kusuguana migongo na miguu. Kisha mazungumzo yakaendelea, na alikuwa ni Selemani Tarik aliyezungumza. Mimi nakuruhusu ukasome. Najua kila mtu atanishangaa, lakini amini kuwa ninafanya hayo ukiwa ni mwendelezo wangu wa kumaanisha kuwa ninakupenda sana. Ukasome ili ukifika huku baada ya kunizalia mtoto, basi uweze kupata kazi utakayoifanya iweze kutuingizia kipato na chakula. Huku katika ulimwengu huu sheria bado ni ile ile, asiyefanya kazi na asile. Tena hii ya huku imeboreshwa, asiyefanya kazi asile na aliwe yeye. Kama unazagazagaa, huna kazi ya kufanya, unaliwa nyama, unakufa moja kwa moja. Sele alisisitiza. Ntasoma, Ashura anajibu. Sawa, nakutakia kila la heri Ashura wangu. Nitaonana nawe ukimaliza kidato cha sita. Hiyo ndo ahadi yetu. Sentensi ile ikaambatana na kiza kinene sana, kisha zikafuata ngurumo za radi kabla hakijasikika kishindo cha wastani na mwanga hafifu. Nyumba ikaanza kuyumbayumba kiasi cha kumletea Ashura kizunguzungu kikuu, kizunguzungu kilichosababisha hayafumbe macho yake. Mara dakika kadhaa mbele pakawa tulivu. Sele, Sele, mme wangu, anaita huku akiwa anayafumbua macho yake. Hajibiwi na mtu yeyote. Anayafikicha fikicha macho yake na kuweza kuona mbele. Mbele palikuwa na nyumba. Ilikuwa ni nyumba ya baba yake. Ananyanyuka na kuanza kutimua mbio. Anaufikia mlango mkuu na kuanza kubisha hodi huku akiomba kusaidiwa. Ashura mwanangu, Ashura, Ashura mwanangu. Sauti ya mzee Mustafa inasikika. Anatoka huku akiwa amevalia nguo za kulalia. Anayefuata kwa nyuma ni mama yake na Ashura. Wanamlaki binti yao kwa kumbatizi murwa. Hakuna mazungumzo mengi. Ashura anaingia chumbani kwake kujipumzisha huku akiwa anakumbuka kila kitu kilichotokea dakika kadhaa nyuma katika maisha yake. Nimekutana naye mama na amenieleza kuwa baada ya kumaliza form 6 ananichukua tena. Ni pambazuko na Ashura anawasimulia wazazi wake. Mwanangu, asikutishe. Sisi hapa tulipata mtaalamu na tukamlipa kwa kazi maalum. Mtaalamu kutoka Kigoma huko karibu na Burundi huko. Bila yeye wala usingerejea mwanangu, asikutishe. Ni mama Ashura anamtoa hofu mwanaye. Ndo hivyo mwanangu, mna mganga alitueleza kuwa utarejea leo, na kweli umerejea. Amefunga kabisa mipaka ya mtu yeyote yule kukuchezea. Mzee Mustafa anahanikiza. Ashura anajaribu kusimulia yaliyojiri hadi akarejea, akadai ni makubaliano baina yake na Selemani, lakini wazazi wake wakakataa kata kata, huku akisema kama huyo Selemani ni shujaa basi ajisogeze tena. Ikawa hali ya utulivu, hakuna ndoto za mauzauza wala vitisho kutoka pande yoyote ile ya dunia Hadi ikawadia siku ambayo walikubaliana Ashura arejee shuleni. Akapewa maelekezo ya mganga ikiwa ni pamoja na kuogeshwa dawa za kufukizwa. Huko Songe, shule ya wasichana, Ashura akarejea na kuendelea na masomo yake kama ilivyokuwa awali. Mtu wa kwanza kuonana naye alikuwa ni Esther ambaye alirejea shuleni majuma matatu kabla yake. Urafiki wao ukarejea kuwa karibu kuliko ilivyokuwa hapo awali. Walishirikiana katika masomo na shughuli zao za kijamii. Jua na mbalamwezi zikaendelea kupeana zamu, likizo moja baada ya nyingine, mitihani juu ya mitihani, na hatimaye wakafikia mtihani wao wa mwisho wa kidato cha sita. Ashura, umejipangaje maisha ya kuwa mke wa mtu? Esther akamuuliza akiwa amejipumzisha chini ya mti. Mimi sitarajii kuolewa kesho wala kesho kutwa. Mi hapa nawaza nimalize shule nije nipate mkopo walau niwapunguzie makali ya maisha wazee wangu. Hayo ya ndoa yanikute nikiwa nimejidhatiti kweli kweli. Ashura anajibu kisha anatupa swali hilo hilo kutimiza maana halisi ya kuwa Mtanzania. Vipi, wewe ushapata mchumba nini? Anauliza huku akiwa anatabasamu. Mimi wala sijapata mchumba, ila najiuliza sana juu ya Selemani. Hatujawahi kukaa tumzungumzie hata siku moja, lakini najua kuwa yule bwana bado ataendelea kukufuatilia tu. Huenda alikupa muda umalize kidato. Esther anazungumza kauli ile, kauli inayomweka Ashura katika mshangao. Yaani bado unamwaza mtu asiyekuwepo? Zile zilikuwa ni roho za kijini tu, haziwezi kuendeleza utawala wake katika maisha yangu. Achana na hizo story besti. Ashura anaonekana kukerwa na mada ile. Esther anamwomba radhi na kubadilisha mwelekeo wa maongezi. Kidato cha sita kilikuwa kinamalizika. Wenye wazazi waishio jirani na wale walioweza kujituma na kuhudhuria mahafali yale walikuwa wamezileta pamoja furaha za watoto wao. Yalikuwa ni mahafali yanayozihusisha shule mbili, ile ya wasichana Songe na ya wanaume ya Msoma Teki. Wakati wa kucheza muziki, wazazi waliwaacha wenye sherehe wafanye yao, huku wao wakikusanya vilivyo vyao tayari kwa kurejea majumbani pamoja na watoto wao, ambao baada ya sherehe ile kitu pekee walichobakiza ni kubeba vyao na kutoweka kurejea majumbani pia. Mahafali haya yalifanyika baada ya kumaliza mitihani. Wakorofi na wajanja wajanja huwa hawakosekani. Ndio ilivyojiri hata katika mahafali hayo ya kidato cha sita. Watukutu kutoka shule ya Msoma walipenyeza vilevi baadhi, huku wengine wakitumia fursa hii pia wameendea wasichana na kujaribu kupeana mawasiliano watakayoyatumia pindi kila mmoja atakapokuwa nyumbani kwao. Walimu hawakubaki nyuma. Hata wao walikuwa katika msafara wa kuhakikisha kuwa wanatumia kofia zao za ualimu kuhakikisha kuwa wananufaika na mabinti wale warembo waliomaliza hatua ile ya elimu. Majira ya saa 12 jioni, mahafali yakielekea ukomo wake, basi na lolote la kuleta tahadhari, Ashura aliyekuwa pamoja na wazazi wake alifuatwa na binti mmoja na kumfikishia ujumbe katika namna ya kunong'ona. Wazee nawaacha kidogo, nenda bwenini, alimuaga mama yake kwa niaba ya baba yake aliyekuwa amejikita kuzungumza na simu. Mama akatikisa kichwa kukubaliana naye huku anatabasamu. Ashura akaondoka akitembea upesi upesi, na kuna muda alilazimika kukimbia. Alikuwa ameelezwa kuwa Esther alikuwa anaumwa sana tumbo. Ilikuwa bahati mbaya kuwa wazazi wa Esther hawakuweza kufika, hivyo Ashura alijitahidi sana kuhakikisha rafiki yake anakuwa katika hali ya kutokuwa mpweke. Moja kwa moja akaelekea bwenini alipomkuta Esther akiwa amejilaza kitandani. Ashura akaanza kuhoji huku akijaribu kumgusa Esther huku na kule. Kwani umekula besti? Sijala kitu mpenzi, ni tumbo la kawaida tu. Esther anajibu. Tumbo la kawaida umejikunyata hivyo jamani? Ashura anagoma kuafiki. Siumwi kitu Ashura.
Siumwi, ila nataka niondoke sasa, lakini sitaki kuondoka peke yangu. Esther anajenga hoja yake huku akijinyanyua. Huwezi kuondoka dia, hawatakukubalia hapo mpaka kesho wakufuate wazazi wako. Au tuwaongopee basi ili baba akuchukue kama mwanaye. Ashura anatoa ushauri. Hawezi. Esther anajibu. We, baba ananisikiliza sana, hawezi kukataa. Hebu basi unywe dawa upate nafuu, alafu tukampange. Hawezi kukataa, wote wanakujua. Ashura bado anasisitiza. Hauwezi kuonana naye sasa hivi. Esther anamkatalia huku akiwa amejikunyata bado pale kitandani. Nisionane naye? Kwa nini? Hawawezi kuondoka waniache bila kuniaga. Mbona pata kuwa pakaliki, pata chimbika. Ashura anachimba mkwara. Kimya kinatanda. Kisha ghafla Esther anajiinua kwa kasi kutoka pale kitandani na kuketi. We nawe madeko tu, pona hapo na hapo umepona bila hata dawa, muone. Ashura anasuta. Esther anamtazama huku akiwa mkimya. Ashura besti, Esther anamuita. Mnaambie nitakumisi sana rafiki yangu, nitakumisi mno, ila ndo sina ujanja. Nitakumisi pia dia, lakini tutakuwa tunawasiliana kwa simu na huenda tukapangwa chuo kimoja, anajibu kwa hisia. Esther anasimama, anatembea hadi anaufikia mlango, anaufunga vyema kwa kutumia kufuli ambalo mara zote hutumika kufunga mlango kwa nje, na mmiliki wa funguo huwa ni kiongozi wa bweni. Mbona unafunga na kufuli sasa? We Esther unachanganyikiwa? Anahoji Ashura huku akiwa amesimama. Sio mwisho mzuri, lakini nimeambiwa tupitie njia hii. Sasa Ashura anaamini kuwa huenda Esther amechanganyikiwa, anamsogelea. Esther anamputa mkono na kisha anaenda upesi katika kona ya bweni kuchukua ndoo, anaifungua. Twende Ashura, hakuna namna, mumeo anakusubiri. Macho yanamtazama Ashura, sauti inatoka kwa kumaanisha. Mume, una nini Esther? Hofu inaanza kutawala na anakuja kubaini kuwa ndoo aliyofungua Esther na kuanza kumwaga huku na kule ilikuwa na petroli ndani yake. Esther, unataka kufanya nini lakini? Acha masiara. Akawa anazungumza mwenyewe. Esther anaendelea kumwaga petroli ndani ya bweni. Ashura anagutuka na kukimbia mlangoni. Anauvuta mlango kwa kupiga kelele za kuomba msaada. Unakimbilia wapi sasa? Si uliomba mwenyewe baada ya kumaliza kidato cha sita au? Esther anamuuliza huku akiwa yupo tayari na kiberiti mkononi. Esther rafiki yangu, please, nakuomba usifanye hivyo. Na hakuweza kumalizia. Moto ulikuwa unashika kasi kufuata kila sehemu ilipogusa petroli. Ashura na Esther kati kati ya moto ule. Ajabu, hawakuwa wakiteketea angali walikuwa ndani ya ule moto. Wanawaona watu wanakuja kuuzima ule moto, wengine wakiwa wanapiga mayowe, na Ashura naye anafanya jitihada za kuomba msaada, japokuwa hakuwa akipatwa na maumivu ya aina yoyote ile. Macho yanashuhudia jinsi magodoro yanavyoteketea pamoja na vyandarua na mashuka, ila yeye hata kuambulia joto hakuna. Hatimaye mlango unavunjwa. Ashura anakuwa wa kwanza kukimbia ili akaombe msaada na kumshtaki Esther aliyefanya uthubutu wa kuteketeza bweni. Baada ya kupita mlango ule akitarajia kukutana na watu, aliangukia pahali ambapo hakutarajia. Ilikuwa ni nyumba ya Selemani. Karibu tena nyumbani kipenzi changu, na hongera sana kwa kumaliza salama kidato cha sita. Selemani ndani ya chumba chake akiwa amevalia pensi yake, akiwa kitumbo wazi, alimkaribisha Ashura. Ashura ana hema juu juu asijue nini cha kufanya. Alikuwa mikononi mwa Selemani tena, Na safari hii akiwa hana ujanja wowote wa kuchomoka. Sihitaji kuwa hapa Selemani, sihitaji, sihitaji. Anafoka akiwa wima. Duniani pia hawakuhitaji, kwa sababu kesho ama kesho kutwa watakuzika kwa sababu umeteketea katika ajali ya moto bwenini. Ni heri kuwa hapa kuliko duniani ambapo kila mtu atakukimbia. Na hata hivyo huko hautarejea tena. Uvumilivu umetosha. Miaka yote hii hadi nazeeka mara ya pili, naishi kwa kujipikia chakula mwenyewe, watu wananishangaa. Hauondoki Ashura, hapo umefika. Selemani hatani, anazungumza vile na kuondoka chumbani, anaelekea sebuleni. Ashura anakiangukia kitanda na kuangua kilio, lakini kisichokuwa na faida yoyote ile. Alifumba macho na kuyafumbua mara kadha wa kadha. Hapakuwa na filamu, hapakuwa na ndoto. Alikuwa pale alipokuwa. Kama alivyoelezea Selemani, ilikuwa hivyo katika ulimwengu halisi. Ilikuwa ngumu sana kuamini, lakini Ashura alizikwa huku mamia ya waliohudhuria wakisikitishwa zaidi na msiba ule, hasa hasa simulizi ya wazazi kuhudhuria mahafali huku wakitarajia kuondoka na binti yao anayemaliza kidato cha sita, wakajikuta wanaandaa mwili wa mtoto wao ulioungua vibaya sana. Simulizi ile ikaungana na simulizi ya waliopoteza maisha ni marafiki wawili wa karibu sana, wakikutwa wamekufa huku wameshikana mikono yao. Mmoja kati ya watu walioshiriki msiba ule kwa ukamilifu wa hali ya juu alikuwa ni Selemani aliyekuwa akijulikana zaidi kama Matola, baba mzazi wa Ashura, ambaye gonjwa lililomlaza kitandani huku akiaminika kuwa siku yoyote ile atapoteza maisha lilikuwa limeondoka pasi na kutambua ni nani aliyehusika kulikimbiza. Je, ni madawa ya hospitali, madawa ya kienyeji, maombi ya watumishi wa Mungu, ama ni zile chale zilizozagaa mwili mzima kutoka kwa waganga tofauti? Wawakilishi kutoka shuleni waliutazama msiba ule huku akiwa wamegubikwa na lindi kubwa la maswali ambayo hayakuwepo yeyote wa kumuuliza. Ni nani aliingiza ile petroli katika bweni la kina Ashura? Na ilikuwa mkakati wa nani kuwateketeza wawili hawa? Ama walijikuta katika mstari wa kukosa bahati katika tukio lile? Sio kukosa bahati. Na ni nani aliyowafungia ndani kwa kutumia kufuli linalotumika kufunga mlango wa nje? Hili ndio lilikuwa swali tatanishi kuliko yote, swali ambalo lilifuta uhalali wa kifo kile kuwa ni cha bahati mbaya. Hapakuwa na wakulijibu swali hili, bali lilibaki kuwa katika kurasa za vitabu vya polisi kwa sentensi kongwe kabisa ya upelelezi unaendelea. Wakati jalada la upelelezi unaendelea likizidi kuchakaa pasi na dalili ya kushughulikiwa, wazazi wa Ashura hawakuishia kupokezana ndoto za kuhisi kuwa binti yao yungali hai na hajapoteza maisha. Leo akiota baba mzazi kuwa binti yake amemsamehe, kesho ni kwa baba mlezi atamwota Ashura akishukuru sana kwa malezi bora, na mwezi unaofuata mama atakurupuka kutoka usingizini na kudai kuwa alikuwa pamoja na mwanaye wanakula chakula cha usiku. Atakataa kata kata kuwa haikuwa ndoto, bali kila alichokiona ni kweli tu. Na zamu hizi za ndoto za kustajabisha zilijitokeza katika namna ya kipekee sana, namna iliyoboresha simulizi zao na kuonekana kuwa huenda kuna jambo linamaanishwa na maono yale. Zile hazikuwa ndoto za mchana, kwani kila aliyemwona Ashura ndotoni alikurupuka na kugundua kuwa ilikuwa ni saa 8 kamili usiku. Naam, huo ndio mwisho kabisa wa mkasa huu maridhawa na wa kusisimua sana uitwao Saa 8 Usiku. Kwa niaba ya Simulizi Club tunachukua nafasi hii kukushukuru kwa kutenga muda wako na kuwa nasi kuanzia sehemu ya kwanza hadi tamati. Na tunakukumbusha kuwa ili kuzipata simulizi nyingi zaidi, tafadhali subscribe chaneli yetu ya YouTube kwa jina hili hili la Simulizi Club. Na endapo kuna maulizo yoyote, tafadhali sema nasi kupitia simu nambari 0743217523. Kuanzia ilipoanza hadi tamatisho, ulikuwa nami Simon Boniface Liapiapi. Asante na kwa heri ya kuonana katika simulizi nyingine.